We have a continent with the best natural resources of any others
Tuna bara ambalo lina rasilimali bora zaidi kuliko mabara yote duniani, lakini rasilimali hizi bado zinatumika kwa faida ya waliotutawala badala ya rasilimali hizi kutunufaisha.
but they are being exploited for the sustenance of those who enslaved us and continue exploiting us, rather than being exploited for our own emancipation.
Julai 27 jijini Arusha, wakati taifa bado likiwa katika maombolezo ya siku 7 ya msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Na hapa tunapata maoni au mawazo mbalimbali kutoka watu wa kada tofauti tofauti, wakiwemo wanasiasa, wachumi na watu wa kawaida. Marehemu Mzee Mkapa alikuwa ni mwanasiasa bora kabisa. Pengine nyinyi kama vijana ambao mnachipukia mnajifunza nini kutoka kwa marehemu Mzee Mkapa?
Uchaguzi wa 2015 ulikuwa na mambo mengi pale, lakini mwisho wa siku marais walivyokaa wenyewe, akiwepo Kikwete, Mkapa na Mwinyi, wakakaa chini wakatafakari, wakaangalia maslahi ya nchi, maslahi ya chama, wakasema hapana, lazima tuwe mtu ambaye hana kundi, mwadilifu na mtendakazi mzuri, ambao leo hii dunia nzima inamsemea vizuri Mheshimiwa Magufuli, inampenda kama angekuwa rais wa dunia kwa sababu ya zao zuri lililotokana nani na Mkapa.
Bila Mkapa mimi nisingekuwa mbunge, nisingekuwa waziri, na inawezekana hata urais msingeniona. Sasa kumjengea tu ka barabara ka kwenda huko, hata siku anakwenda kuzikwa naye apite kwenye lami ni kosa.
Tunaambiwa kutoka income tax kwenda TRA. Unafikiri Mkapa aliona nini mpaka afanye haya mageuzi ya kimfumo?
Kipindi chake ndicho kipindi ambacho kilienda sambamba katika kujenga mfumo wa ukusanyaji wa mapato, lakini pia kutetea na kupunguza yale madeni ya tulikuwa tunadaiwa na World Bank. Actually amefanya mambo makubwa, ni kiasi kwamba tulisamehewa madeni mengi na tuliruhusiwa vile vile kulipa madeni kidogo kidogo. Ni hii yote ni kazi ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa ambaye ni marehemu. Tunasikitika kwa kweli.
Uchaguzi wa mwaka huu wa Burundi umekuwa wa amani, na hata baada ya uchaguzi Burundi imeendelea kuwa na amani. Ni kutokana na misingi ambayo Mheshimiwa Mkapa aliiweka pale ndani ya nchi ya Burundi. Kwa hiyo kwa ujumla katika Jumuiya ya Afrika Mashariki uwepo wa amani ndani ya jumuiya kusema kweli ni kutokana na mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
So we really must rethink where we are, why we are what we are, what we can be, and how we can.
Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.